Wakazi wa Makamini huko Kinango, kaunti ya Kwale, wamekuwa wakikumbwa na uhaba mkubwa wa maji pia kutokana na kiangazi cha mara kwa mara, lakini kwa sasa kuna matumaini ya wakazi kupata maji safi baada ya Wizara ya Maji kuzindua ujenzi wa bwawa la Makamini litakalowafaidisha zaidi ya watu 40,000.
Sichana Nyanje ambaye ni mkaazi wa eneo la Makamini lililoko Kinango, kaunti ya Kwale, ni mwingi wa matumaini kwamba bwawa litakalojengwa hapa litakuwa suluhu ya tatizo la uhaba wa maji. Eneo hili limekuwa likishuhudia kiangazi cha mara kwa mara, wakazi na mifugo wakitaabika kwa kukosa maji safi, wengi wakilazimika kutumia maji ya vidimbwi yasiyo salama.
Na haya maji ukiyaweka dawa yananuka, yani yanakuwa kama ambaye imevunda ule mvundo. Sasa haitumiki, ukiitumia ni chafu chafu kidogo, haitumiki vizuri, lakini sisi tunakunywa kwa sababu hatuna maji.
Bruce Nyanja ambaye ni mwendeshaji bodaboda hutoza kila mkaazi wa Makamini shilingi 250 kuwaletea maji safi kutoka Kinango mjini.
Kwa siku na beba mtungi na tripu 20 kwa sababu watu ni wengi wanataka maji.
Na venye hakuna pesa, mtu akikosa 250 atabidi akunywe hayo hayo, aweke pyuri akunywe hayo, na hayo maji si mazuri, ni machafu.
Hata hivyo, ziara ya waziri wa maji Sicily Kariuki katika eneo la Kinango kuzindua mabwawa ya Pemba na Makamini ikifufua matumaini ya wenyeji kupata maji.
Tunataka msara uishe ili tupate maji kwa sababu utapata shida.
Kidogo sasa tutaona tatizo la maji katika zile area kame sana litaweza kutatuliwa.
Kuna vijiji vingi ambavyo vitaweza kupata maji ya mfereji kwa sababu kutoka hapa yatakuwa naenda kwa mfereji.
Mabwawa ya Makamini na Pemba yakigharimu mlipa kodi shilingi bilioni 1.2 na milioni 286, wenyeji 70,000 wakitarajiwa kunufaika na maji ya mabwawa hayo.
Ukiangalia Coast Region na Kwale binafsi, maji coverage ile tunaita water coverage iko chini, ni asilimia tuseme 49 pale, na kwa hivyo hii miradi ambayo tunawekeza pesa sasa hivi tunatumaini ya kwamba hii coverage itasonga mbele na kiwango ya 30 kuelekea 40 asilimia.
Uhaba wa maji katika eneo hili la Makamini utafikia kikomo iwapo ujenzi wa bwawa la Makamini utakamilika katika wakati unaofaa. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Makamini, kaunti ya Kwale.